Vita ngumu ambayo tumewahi kuipitia na tukafuzu, sembuse vita hii nyepesi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maandalizi yalianza kufanyika, maandalizi yanafanyika na yataendelea kufanyika, na tutafanya kila kinachotakikana, tutafanya kila kinachowezekana, tutafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wetu, ili mradi Simba ipate ushindi siku hiyo. Na hakuna ambacho tunashindwa kufanya Simba Sports Club tunapohitaji ushindi siku hiyo. Chochote kiwe ardhini, kiwe mbinguni, kiwe chini ya bahari, nyama Simba Sports Club tuna uwezo wa kukifanya na tukapata ushindi.
Acha hatumuachi
Jumamosi Jwaneng Galaxy anapotea vibaya mno.
We Galaxy nani eti leo nitishe mie? Galaxy nani eti leo nitishe mie? Anataka kunizuia mie. Galaxy umekuwa lini? Nataka kunizuia mie. Anataka kunizuia mie.
wewe.
Anataka kunizuia mie.
Acha.
Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Njoo ununue tiketi, tiketi bado zipo kama mnavyoona katikati ya uwanja, ulinzi na usalama huko kama huko ilivyo Lupaso. Njoo ununue tiketi hapa, tiketi zipo pembeni ya jukwaa la wakubwa walipokaa, basi watu wa N-Card wapo watakuuzia tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000. Bila kuwasahau NMB Benki wapo kwa ajili ya kukuhudumia pamoja na CRDB Bank. Karibu Ahmed.
Asante Mwakitalima, na bila shaka ulinzi uko madhubuti. Kamanda Mudi yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango inakwenda madhubuti
Na Manyanya yupo naye, mnyama nao.
na majani.
Afande Manyanya yupo naye.
Kwa hiyo wanasimba tuko salama, na kama kuna mtu ataleta fyoko fyoko, tunamwanzia sisi wenyewe, alafu tunamkabidhi kwa makamanda. Asante.
Tunafungulia dogi. Tunafungulia dogi.
Hii nchi ni ya kwetu, Simba Sports Club. Wewe ushawahi kuona wapi hamasa ya timu ikasimamiwa kiulinzi na mkuu wa kituo? Sio jambo dogo. Hiyo ndio Simba Sports Club. Sasa ndugu zanguni, situseme tu kwamba tutafanya lolote linalowezekana, na tuwaahidi na kuhakikishia wanasimba chochote kilichopo ndani ya uwezo wetu, kiwe kinapatikana hata chini ya bahari, tutakifanya ili mradi Simba iende robo fainali. Watu wanafanya kazi tangu wiki hii imeanza, na amesema hapa katibu wa Temeke, unaona viongozi wa Temeke ni wachache, watu wako msituni hivi sasa wanatafuta ushindi, na tarehe 2 ni kwenda kumalizia kazi tu.
We afadhali wana Simba tumekutana. Afadhali wana Simba tumeonana. Afadhali wana Simba tumekutana. Afadhali wana Simba tumeonana. Wameongea mengi sana. Wameongea mengi sana. Ameshusha vyuma kweli. Wameongea mengi sana. Afadhali wana Simba tumekutana. Afadhali wana Simba tumeonana. Wanaongea mengi sana. Wameongea mengi sana. Wana Simba tupambane. Robo finali tuingie. Hiyo kawaida yetu. Tuachane na washamba wanaobandika mabango, wengine wanazinayo tangu wao wazaliwe, wamefika mwaka huu. Afadhali wana
Kuhudumia. Sogea waone NMB Bank watakuhudumia kwa ajili ya kupata kadi ya ushabiki. Pia CRDB Bank wapo, sogea utakapomwona mtu amevaa t-shirt ya CRDB Bank au NMB Bank, zungumza naye atakuhudumia. Usisahau kwenda kununua tiketi. Tiketi zipo za kwenda kumwona mnyama tarehe 2. Tunakwambia hatutomuacha salama. Nunua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20 na 30,000. Kadi wako nyuma ya Ema walilokaa. Karibu.
Robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wamefuzu watu wa shamba wa shamba wa mashindano. Sembuse sisi wenye mashindano yetu, tarehe 2 ya mwezi wa 3 mnyama anakwenda robo fainali. Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo finali. Waporipori wameweza, mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo finali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo fainali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndio wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndio wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita.